Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika hafla hii ya mapokezi ya ndege yetu ya Boeing 737 Max 9 na uzinduzi wa ndege mbili za mafunzo za NIT aina Cessna 172S. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima kubwa ninapenda kukushukuru kukubali ombi letu la kushiriki katika hafla hii muhimu ya mapokezi ya ndege yetu hii mpya ya aina ya Boeing 737 Max 9 na uzinduzi wa ndege mbili ndogo za mafunzo za NIT aina ya Cessna 172S. Pia tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga bajeti ya manunuzi ya ndege hizi. Napenda kushukuru uongozi wote jukumu yao. Aidha, naipongeza bodi na management ya ATCL na NIT kwa kazi nzuri wanazozifanya kuhakikisha taasisi hizi zinaendelea kutoa huduma bora ya usafiri wa anga. Pia nichukue nafasi hii kukupongeza au kupongeza uongozi wa chuo cha NIT kwa hatua anazozichukua kuendelea kuwa bunifu kwa kuanzisha kozi ambazo zinaendana na uhitaji wa soko, hususan kuanzisha kutoa mafunzo ya rubani wa ndege kwa wanafunzi wazawa ili kutatua changamoto kubwa ya marubani katika soko la ajira hapa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani aliyonipa ya kuendelea kuiongoza wizara hii ya uchukuzi. Hivyo, napenda kuahidi kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi, uweledi na uadilifu mkubwa kwa maslahi na manufaa mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu langu kubwa ni kukaribisha. Aidha, kwa ridhaa yako, kabla ya kukaribisha, naomba niseme machache kuhusiana na hafla hii. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa ATCL, ndege hii ya abiria ya masafa ya kati ya aina Boeing 737 Max 9 ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili kama alivyoyataja. Pia ina uwezo wa kubeba mizigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila kutua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujio wa ndege hii itaendelea kuongeza mtandao wa safari wa ndege za ATCL na kuwa chachu ya biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine zinazotuzungumza kama ilivyobainishwa na mtendaji mkuu wa ATCL. Hii itasaidia ukuaji wa sekta kama utalii, viwanda, biashara, kilimo na hata sekta ya afya, kwani kwa sasa baadhi ya nchi jirani wanakuja kupata huduma ya afya hapa nchini. Kwa ujumla, uboreshaji wa ATCL ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Pamoja na ujio wa ndege hii, tuna ndege mbili za mafunzo za NIT ambazo zitazinduliwa kwa ajili ya utoaji wa mafunzo ya rubani kwa daraja ya awali, yani private pilot license, ambayo yatachukua miezi 6 na mafunzo ya rubani wa daraja la biashara, yani commercial pilot license, ambayo yenyewe itachukua miezi 12, hatua itakayotatua changamoto kubwa ya upungufu wa marubani katika soko la ajira la anga hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara itaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa taasisi zilizo chini yake ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Uwezeshaji huu ni pamoja na kuendelea kuiboresha ATCL kwa kuhakikisha inatoa huduma bora na shindani, na pamoja na kuwezesha chuo chetu cha usafirishaji kuwa na uwezo wa kuzalisha rasilimali watu wa kusimamia sekta ya uchukuzi kwa ujumla. Pamoja na maeneo ya kimkakati Ambayo wizara inaendelea kuyafanyia kazi ni kuhakikisha ATCL inakuwa na ndege za kutosha kulingana na mpango mkakati wake na mahitaji ya biashara, uwezo wa kutoa huduma za matengenezo ya ndege kwa ndege zake na hata kwa mashirika mengine kama chanzo cha mapato. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara imeendelea kuhakikisha kuwa kunakuwa na viwanja bora na miundombinu wezeshi itakayokuza biashara ya usafiri wa anga na uchukuzi kwa ujumla. Napenda kukupa taarifa kwamba katika kiwanja cha Dodoma huduma za usafiri wa anga zitaanza kutolewa kwa masaa 24 kwa siku kuanzia leo tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka huu. Hii ni fursa kubwa kwa ATCL na mashirika mengine kufanya safari za usiku katika kiwanja hicho na viwanja vingine. Vile vile serikali inaendelea kukamilisha ufungaji wa taa za kuongozea ndege katika viwanja vya ndege vya Songea na Iringa ili viweze kutoa huduma za usafiri wa anga masaa 24 kwa siku. Serikali inaendelea kuboresha huduma za usafiri wa anga ili kuhakikisha zinakidhi ubora unaotakiwa wa kimataifa. Hali hii imevutia mashirika mengi ya ndege ya kimataifa kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kuja hapa nchini. Mheshimiwa Makamu Rais, serikali ya awamu ya sita imetatua changamoto kubwa kwa ATCL iliyotokana na uwepo wa mkataba wa ukodishaji wa ndege kati ya ATCL na wakala wa ndege za serikali kwa kuelekeza umiliki wa ndege kuhamishiwa ATCL kutoka wakala wa ndege za serikali. Utekelezaji wa maelekezo ya kuhamisha ndege kutoka wakala wa ndege za serikali kwenda ATCL chini ya usimamizi wa msajili wa hazina, kazi yake itakamilika mwezi Novemba mwaka huu. Kukamilika kwa zoezi hilo kutaiwezesha ATCL kuongeza mtaji na kujiendesha kwa tija kwa kupunguza gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninapenda kukupa taarifa kwamba suala la uhaba wa marubani na wahandisi ndege ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa muda mrefu linaenda kupata ufumbuzi kwa sababu serikali inaendelea kuwezesha chuo chetu cha usafirishaji ili kuhakikisha kwamba inatengeneza marubani na wahandisi wa ndege wengi sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuwasema maneno hayo machache, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na Watanzania kisha upokee rasmi ndege hii mpya ya abiria ya aina ya Boeing 737 Max 9 pamoja na uzinduzi wa ndege mbili za mafunzo za chuo cha usafirishaji za aina Cessna 172S. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Okay. Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Tanzania ng'ara we.
Air Tanzania oye! Air Tanzania oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba sasa nimwalike His Excellency Ambassador